Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala haya Zilizala Viwanjani. Of course mimi ni yule wako tu, sijabadilika bana, ni Hassan Ole Juma. Tunazungumza basi Olimpiki ya Maasai, au sio?
Kabisa.
Karibuni sana. Kwanza tujitambulishe tu, wewe ni nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Daniel Ole Sambu, nafanya na shirika la Big Life Foundation ambapo tunapanga mpango wa Olimpiki ya Wamasai.
Aha. Aha. Ya Maasai.
Yeah.
Kwa jina ni Samuel Olekangi, nafanya na shirika la Big Life Foundation.
Aha.
Sisi ndio tunatayarisha hiyo mchezo ya vijana.
Daniel, tuanze naye Daniel, haswa nini huwa kinafanyika na ni kwa nini Olimpiki ya Kimasai?
Nitampatia mwenzangu, hiyo ndio program lake, azungumzie, alafu nitajibu maswali.
Program.
Samuel.
Mpango kamili ya program ambayo tunaita Maasai Olympic ni vijana, tumejaribu kuelimisha vijana wale ambayo wako manyatas, wale ambayo wako manyumbani hawajasoma, kazi yao ni kwenda kuinda simba. Tukajaribu kuwabadilisha waache mambo ya kwenda kuua simba na wafanye mambo mengine.
Kwa nini mkaacha? Maanake hii mila ilikuwa ni kuua simba, lakini kwa nini mkaamua msiue simba sasa muanze uwekezaji na mambo mengine? Mbona mkabadilisha?
Tumebadilisha kwa sababu unaona sasa maisha yanaenda yakibadilika. Wamasai zamani walikuwa wanatumia ng'ombe peke yake, na unaona mambo sasa climate inaanza kubadilika, ng'ombe zinakufa. Itabidi sasa Wamasai nao wabadilike, watafute njia zingine badala. Yeah.
Olimpiki zenyewe ziko lini? Mashindano yenyewe yako lini?
Tarehe 15 Disemba.
Tarehe 15.
Lakini ningeongezea tu kwamba tuko na wanyama na hatujapata namna mzuri ya kujifaidi kutokana na zile rasilimali.
Naam.
So vile tulifanya ni kwamba hao warani wenzetu badala wao waende wawinde wanyama, tuwatafutie mpango ya kufanya kunacha talent zao na pia wajifaidi, na ndiposa tukaanzisha Olimpiki ya Wamasai
Kwa hivyo tarehe 15 msema kutakuwa na nini haswa?
tarehe 15 Disemba
Tufike kwanza, itakuwa ni wapi? Alafu kutakuwa na nini? Tutarajie nini?
Okay, venue itakuwa Kimana Wildlife Sanctuary.
Kimana.
Kimana Wildlife Sanctuary ambayo iko Loitoktok Sub County.
Kimana,
Sio mbali sana na bunga la wanyama ya Amboseli. Inaanzaga saa 3 na kuisha saa 10 na inakuaga ni mbio kwa warani. Watakimbia mbio
Morans wamewekwa kwa manyata manyata ama?
yes, kuna manyata 4. Kangi huwa anaenda nje anawa organize kuweka kwenye team. Kuna team 4 na zote 4 watakuwa wamefika by Friday.
Naam.
Alafu kesho yake tunaamkia. Tunatarajia watu wengi sana, hata waandishi wa habari kutoka nje na hapa nchini. Na inakuaga mbio upande ya wanaume. Kuna 5000 meters. Wakimaliza 5000 wanaenda 800, wanaenda 200. Wakimaliza tunaenda uwanjani javelin. Najua warani ni wazuri sana kutupa mkuki. Wanafanya target. Alafu tunamaliza siku kwa hizo activities za warani kwa kuruka. Ile kuruka hii sio ile yenu ya kuruka ile kamba, kuruka kama Masai.
Kuruka kama Masai.
Upande wa wasichana watakimbia 1500 na 100 meters. So tuko na wasichana na tuko na warani.
Kwa mara nyingi Bwana Ole Sambu, huwa tumetumia Wamasai kama kielelezo chema na pia kama
Kifutio.
kioo cha Wakenya huko nje.
Yeah. Yes. Yes.
Tuwatumia pia kuuza nchi huko nje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Je, kwanza mwajisikiaje?
Utakuja, kama hao warani wangefika wangesema wao wenyewe. Bado tunawaambia muendelee kuwa warani, but tubadilishe ile uwarani. Kuna upande wa uwarani ambayo sasa sio vyema tuendelea.
Umepitwa na wakati, umepitwa na wakati.
Imepitwa na wakati. Kuwinda simba imepitwa na wakati. Kuna mambo mengi tunawaelimisha. So si eti kwamba tunawaambia tu wakimbie alafu tuachie hapo. Kwa mimi na mwenzangu Kangi tunaenda nje, tunaongea na wao, tunawatafutia ajira, tunawatafutia mambo mingi ambayo inawafaidi wao wenyewe. Siku hiyo kila mmoja wale watakuwa wameshiriki na kushinda, utaenda nyumbani na zawadi nzuri sana.
Ndio nataka kujua wale ambao watashinda, wale Warriors wale ambao watashinda baada katika hizi manyata nne wanaenda nyumbani na nini?
Yeah. Yeah. Samuel.
Kuna mifugo ama nini?
Hii program wakati tunaanza kwanza, tunaanza huko chini, wakati tunaanza na mambo ya team selection. Tunaenda kwa Manyata. Tunaunganisha warani wa Manyata hiyo moja. Wanakimbia, wanafanya hizo
Endelea tu.
Wanafanya hizo michezo zote.
Naam, naam.
Alafu tunawapata wale ambayo wamequalified kuwa katika ile timu. Tunaacha hao wakifanya mazoezi na kuna prizes kidogo, zawadi kidogo, namba 1, namba 2, namba 3 wanapata. Na tukisha zunguka katika hizo manyata zote tunapata timu 4 ambayo baada ya hiyo tunafanya ile tunaita regional competition ama intermanyata competition. Tunachukua manyata A wanacheza na C, C wanacheza na B, B wanacheza na A, inazunguka namna hiyo, na hiyo inachukua kama miezi 4 wakifanya hivyo. Na katika ile mchezo ile tunazunguka kufanya hivyo, zawadi zile ambayo tunawapatia wale washindi inaenda tu ikipanda ikipanda.
Naenda ikiongezeka.
Sasa kuna jamaa ambaye ananiuliza, mwelekezi wangu Audi anauliza, yeye ni Mjaluo wajua. Sasa bwana yeye naweza kuja kushiriki ama yeye atakuwa tu shabiki? Nauliza, yasumbua sana huyo Audi, anasema
Yeye anaweza kuja kuwa shabiki.
Samahani, atakuja tu kuwa shabiki.
atakuwa shabiki.
Yes, because lazima uwe umetoka kwa manyata fulani ndio uingie kwa team.
Atakuwa shabiki.
Huwezi tu kuja ukimbie tu hivi hivi.
Kutoka.
Lazima uwe umekubaliwa na chief wa manyata fulani kuingia kwa team. Na huwe uwe umeanza hiyo vile tumeanza team selection mpaka sasa, uwe kwa hiyo manyata na ukubaliwe kuingia kwenye team.
Na hizi shamra shamra ni za kila mwaka.
Yeah. Tunakuwaga na one year tunaruka, ambayo ni gharama sana. So hiyo one year huwa ni ya kujaribu kutafuta hela ya kufanya hivyo. Na katika hiyo one year huyu Samuel atakuwa na kasi mingi ya kuelimisha warani na kukaa na wao na kutoa mpango ya mwaka ujao. So every 2 years ndio tunafanya.
Au sio?
Yeah.
Nipitie tu mbili tatu. Bobo huyu anasema na Waisa Henry anasema hapo kwa rais kumteua muda wori kidogo haikuwa sawa, mzee angetulia nyumbani, miaka imesonga. Omari Indi anasema sidhani ilikuwa vyema, kuna vijana wengi barubaru wenye maadili mema ambao wanaweza kuchunga hizo fedha bwana. Peter Yatera anasema never, awape vijana pia nao huu jamaa huu haya ati pia nao vijana pia waibe. Wewe sijasema hivyo mimi. Boniface Stone Banks anasema panapo wazee hapaharibiki neno. Mutuku Fred anasema angepea vijana kazi, kumpea mheshimiwa Awori tamausha kidogo. Siku za usoni tutarajie nini kutoka katika mashindano haya ya
Olympic.
Olympic, Masai
Olympics.
Siku za usoni tunajaribu kubadilisha warani, na katika ile kubadilisha badala waue simba wachunge, na alafu kuna wale pia ambayo wana qualify wanafanya mchezo na wanafanya vizuri kama wa javelin 500, 5000 meters, 800 meters, na tunataka waendelee mpaka na wao wajulikane katika michezo za kitaifa.
Olympics? Naam.
Na hata kuna wengine ambaye tayari wameshashiriki katika michezo za nje kama New York Marathon, kuna wale walienda kushiriki. Kwa hiyo tunataka katika kile kubadilisha pia tunataka pia kupromote zile talent zao.
Kujenga talanta zao.
Naam, Daniel Olesambu, sekunde 30, 30 seconds.
Lakini yes. Yes. Yes.
Angalia ile kamera uambie, maanake kuna magavana bwana, ole, waeleze je, waambie maanake kuna serikali za ugatuzi.
Yeah. Ole Lenku atakuwepo. Ole Lenku atakuwepo. Ndio the grand prize ile yeah.
Je, mngependa nini ambacho pia angalau wawasaidie pia nyinyi?
Yeah,
Naambiwa uangalie hii.
Ole Lenku asha confirm atakuwa, Honorable Katoo atakuwa.
Naam.
Maana ile pia vile vile Kangi ameelezea, tunataka county waje tushirikiane na wao na tuendelee pamoja. Kuna mashirika mengi sana ambao wanakuja. Already kuna film imefanywa na Nat Geo Wild kuhusu hiyo mbio, maana sio mambo tu ya mbio, it's part of conservation, it's culture, it's sport, na hiyo pia imeshafanya kazi na hawa warani.
Nat Geo, naam.
Niliporudi kutoka Hong Kong juzi, kuna shule moja wanataka kushindana na hao warani, so hatujui kama mwaka ujao watachukuliwa wote waende washindane na nani na wale wengine wa Hong Kong. So tuko na mambo mingi na viongozi wengi watakuwa.
Bila shaka tuwezi maliza kwa kipindi kimoja.
Yeah.
Wiki ijayo si tujae hapa, au sio?
Sawa. Sawa sawa ukitaka.
Haya, si mwasema kuna
Huyu ndio mzuri kwa kuruka.
Mpenzi mtazamaji, sina la ziada. Asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Mbona kwa niaba ya wote waliofanikisha. Kwa heri kwa sasa, nimekuwa wako Hassan Ole Juma.
Oh, come on. Joma.